TV.
Yes, asante sana mtazamaji wa PIDECK TV. Ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa kukuletea habari mbalimbali za michezo. Hiki ni kipindi ambacho kinaelekea kipindi cha usajili. Timu kadhaa zimeshaanza kufanya utambulisho wa baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshawasajili, lakini nyingine zikiwa bado, nyingine ndo zikiwa zinaachana achana na wachezaji. Leo tutazungumzia sakata mawili matatu hivi kuhusu taarifa za usajili. Mimi naitwa Peter Deogratias Kiwanga, PDEC_, napatikana hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, na leo tunaanza taarifa za usajili ambazo zinaendelea kuteki over duniani kote. Tanzania tumeshuhudia utambulisho kadhaa. Azam ndo timu ambayo inaonekana ina pilika pilika kubwa sana kwenye dirisha hili la usajili. Tayari imeshasajili wachezaji kadhaa ambao wapo kwenye timu ambao wanakuja kutambulisha. Wameshamtambulisha kwanza walianza kumtambulisha Lameck Lawi, baadaye wakaja wakamtambulisha Musim Malima, lakini Musim Malima wakamtambulisha Florent Ibenge. Zeni sasa hivi tunapozungumza wamemtambulisha Aishi Salum Manula. Usajili wa wachezaji watatu pamoja na kocha Florent Ibenge yupo kwenye timu. Azam ikiwa tayari imeshatangaza, imeshatambulisha jezi za msimu mpya. Hii ina maana gani? Tutaenda kutazama kwa kina kabisa. Tukianza na usajili mkubwa ambao wamefanya wa Aishi Salum Manula. Kwangu mimi ni usajili moja kati ya usajili bora sana ambao Azam wameufanya kwenye dirisha hili. Kwa maana gani nasema wamefanya dirisha hili ni usajili mkubwa? Kwa sababu ukiangalia Aishi Salum Manula sio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi ya kutosha sana kwenye kikosi cha Simba. Hasa msimu wake wa mwisho hajacheza mchezo wote rasmi wa kimashindano, lakini msimu kabla ya huu alianza kuwa anapoteza poteza namba kuna muda. Sasa kulikuwa na sababu nyingi sana ambazo zimefanya Aishi Salum Manula asicheze. Inaweza ikawa sababu ya uwezo, lakini hiyo ni sababu ndogo sana. Kuna sababu nyingine kubwa ambazo zilikuwa zinachangia Aishi Salum Manula asionekane kwenye kikosi cha Simba. Je, unaweza ukajiuliza Aishi Salum Manula ni kweli alikuwa hana uwezo wa kucheza mbele ya Musa Pinpin Kamara? Kocha wa goalkeeper ndiye ambaye alikuwa anaona, lakini mimi binafsi nikiangalia Aishi Manula alikuwa na baadhi ya vitu ambavyo bora kuliko Musa Pinpin Kamara. Nakubali Musa Pinpin Kamara kuna maeneo ambayo alikuwa bora. Kwa mfano, inapokuja swala la kumiliki mpira, Musa Pinpin Kamara ni mmoja wa magolikipa ambao wana footwork nzuri sana, ana uwezo wa kutuliza mpira, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho muhimu, lakini uwezo wake hayo ni kwa upande wa strengths yake. Weakness yake ni goalkeeper ambaye alikuwa anaruhusu magoli mengi mbali, mashuti mengi ambayo Simba wamefungwa, mashuti ya nje ya boksi, yeye kidogo alikuwa na changamoto. Sasa kwenye mpira wa miguu huwezi ukawa mzuri kwenye engo moja peke yake. Mpira wa miguu inahitaji uwe fit kwenye engo zote mbili. Unapaswa kuwa mzuri wakati ukiwa na mpira, unapaswa kuwa mzuri wakati ukiwa hauna mpira, na engo nyingine ambazo unapaswa pia kuwa mzuri. Kwa hiyo usajili, kwa nini anaondoka Simba? Anaondoka Simba swala rahisi tu kwamba amekosa muda wa kucheza. Sababu zipi ambazo kwa zinasababisha? Kuna muda alikutana na majeraha, tunafahamu hata ule Simba anafungwa goli 5, Aishi Salum Manula alikuwa ametokea kwenye majeraha ya mara kwa mara. Lakini baada ya hapo kulikuwa na sababu nyingine sababishi, ukiondoa majeraha, kuna muda alikuwa anaumwa, lakini kuna muda alikuwa anakaa nje tu kwa sababu mwalimu hajaona sehemu ya kumtumia au hajaona umuhimu sehemu gani ambayo yeye anaweza akamtumia na mambo mengine akawa mazuri. Ameondoka Azam, ameondoka Simba, amejiunga Azam akiwa kama mchezaji huru. Tunakumbuka kwenye dirisha kubwa la msimu uliopita Aishi Salum Manula alitakiwa pia na Azam Football Club. Azam alituma barua ya kumhitaji Aishi Salum Manula, lakini bahati isivyo bahati unaweza kusema Azam walikosa huduma yake kwa sababu ushirikiano ambao walipata haukuwa mzuri sana wa kuweza kumwezesha Aishi Salum Manula atoke Azam ajiunge na kikosi cha, atoke Simba ajiunge na Azam, kwa sababu Azam, kumbuka, anarejea kwenye timu ambayo amepata mafanikio makubwa akiwa na Azam Football Club. Amechukua golikipa bora zaidi ya mara 3 akiwa na Azam Football Club. Amechukua pia golikipa bora akiwa na Simba mara kadhaa. Kwa unagundua ni golikipa ambaye amedominate soka la Tanzania. Huu usajili una maana gani kwenye kikosi cha Azam? Azam imekuwa ikisajili wachezaji wengi wenye majina makubwa, hasa golini. Amewahi kupita pale Ali Amada, moja kati ya magolikipa ambao wakati anakuja alikuwa na profile kubwa na hata anavyoanza alianza vizuri sana. Amepita pale mtu kama Lazak Kabalola, moja kati ya magolikipa ambao walikuwa wana uwezo mzuri, alikuwa anadaka vizuri kutoka Ghana, lakini amepita Mathias Kigonya kutoka Uganda, naye wakati anafika alionyesha uwezo mzuri sana, lakini muendelezo ndio ukawa changamoto. Mustafa Mohamed, yes, ni golikipa mzuri kutoka amesajiliwa kutoka Al Malaka Sudan, na alivyoanza alikuwa anacheza vizuri sana. Isivyo bahati, wakati za siku za karibuni majeraha pia mara kwa mara pia amefanya aondoke golini. Lakini pia amepita pia mtu kama Abdullahi Idrisa Abdullahi kutoka Ghana, naye mmoja magolikipa ambao wakati anafika alionyesha uwezo mzuri sana. Kwa shida ya Azam ni kwamba wachezaji wake Kubaki kwenye ile consistency ya muda mrefu. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Lakini usajili wa mtu kama Aishi Salum Manula naamini utaenda kuongeza kitu ambacho kitaenda kuwasaidia Azam kwa nafasi moja ama nyingine. Kwa hiyo ni usajili mzuri, usajili ambao unaweza ukaenda kuadi kitu kikubwa sana. Na timu siku zote unapoanza kujenga timu, wachezaji unaanzia kwenye golini kwanza. Golini ipo sehemu salama, anapokuwepo Mustafa, anapokuwepo Aishi Salum Manula, bila shaka atakuwa anaenda kwanza. Akianza naamini kuna kitu kikubwa ambacho ataonesha na atadhihirishia Tanzania kwamba yes, still is best in Tanzania. Anaweza kaendelea kubaki kuwa golikipa namba moja. Wamesajili pia mlinzi wa kati Lameck Lawi. Moja kati ya changamoto kubwa sana. Najua yupo Landry Zuzu ambaye Landry Zuzu anacheza fullback, anaweza kucheza fullback kwa kushoto, lakini anaweza kucheza kama central defender hasa upande wa kushoto. Kwa hiyo anaenda kuongeza wigo kwenye kikosi. Ni mara chache sana sasa hivi duniani kupata mabeki wa kati wanaotumia vizuri mguu wa kushoto. Ukiwa naye kwenye kikosi chako anakuofa vitu vingi, ukiwa na beki wa kati ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo nao ni moja ya signing nzuri. Huyu kijana unaweza kusema ni miongoni mwa vijana ambao wenye bahati kubwa, na sio bahati tu sasa. Unaweza kusema ni kijana mwenye uwezo, kwa sababu msimu uliopita tunakumbuka alitambulishwa na Simba lakini hakuweza kucheza Simba kwa sababu issue yake ya usajili unakumbuka ilikuwa na changamoto nyingi sana. Bahati kwake ameendelea kubaki kwenye timu ya Coastal Union, ameendelea kubaki kuitwa kwenye timu ya taifa, ameendelea kubaki kuitwa kwenye timu ya under 20, na muendelezo huu alienda pia Ulaya kufanya majaribio. Mambo yakawa mazuri sana. Amejiunga na timu kubwa ya Azam. Azam ni moja kati ya timu kubwa ambayo Tanzania inapaswa kuheshimiwa kwa kile ambacho amefanya. Lakini mchezaji mwingine ambao amesajiliwa Muhsin Makame, moja kati Muhsin Malima. Yes, Muhsin Malima ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kuanzia timu za vijana under 17, under 20, national team. Ametoka klabu ya Z, na anapotoka Z, Z ni moja ya timu kubwa sana barani Afrika, ni timu kubwa nchini Misri. Inaweza ikawa hajasumbua sana barani Afrika, lakini kwenye soka la Misri Z tunafahamu amewahi kupita mchezaji kama Shiza Ramadhani Kichuya, baadhi ya Tanzania ambao wampita. Ametoka pale amejiunga moja kwa moja na kikosi cha Azam, naye anaenda kuongeza kitu. Ukiachana hayo yote, wanaye kocha mwenye uwezo mkubwa Florent Ibenge, moja kati ya makocha ambao kwa siku za karibuni barani Afrika amekuwa akifanya vizuri. Ni kocha ambaye tayari ameshabeba mashindano ya AFCON, mashindano ya CAF Confederation Cup akiwa na RS Berkane, amecheza finali ya CAF Confederation Cup akiwa na AS Vita, lakini pia amechukua mashindano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Congo. DR, Congo DR, mmoja ya makocha ambao barani Afrika unapotaja jina lake lazima utaje kwa heshima kubwa. Kwa hiyo Azam wanaonekana msimu huu kuna vitu vingi sana ambavyo wampania. Siku zote Azam kwenye usajili wanaonekana ni timu ambayo inaongoza kufanya usajili mzuri. Changamoto yao inapokuja baada ya usajili wanafanya nini? Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naona ni timu nzuri, ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri, inaweza ikapata mafanikio makubwa, lakini kitu cha msingi zaidi kwao ambacho wanapaswa kujua kwamba wao ni timu ambayo inapaswa kufanya vizuri. Na kufanya vizuri kwa namna gani? Kufanya vizuri na maana kwamba kwanza kuwa na wachezaji ambao wenye huo ubora mkubwa, kuwa na wachezaji ambao watakupa kitu kizuri. Kwa muunganiko wa benchi bora la ufundi, muunganiko wa wachezaji wazuri, naamini kwenye usajili hawajaishia hapo. Watasajili wachezaji wengine ambao wenye uwezo mkubwa sana. Kuwa na kocha bora, kuwa na golikipa bora, kusajili walinzi bora, na eneo ambalo jingine wanaweza kaongeza hasa mshambuliaji wa kati. Yes, na Sol Saduni amekuwa na kiwango kizuri msimu wake wa kwanza, amecheza vizuri na nini na nini, lakini bado unahitaji aina ya quality kwenye kikosi chao. Wachezaji tunafahamu siku zote unapokuwa na wachezaji wengi wazuri wanakupa variety ya kuchagua, leo nimtumie nani, ni kutokana na game plan. Tunakumbuka Azam wanaenda kucheza mashindano kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, hawakutoka kwenye sehemu ambayo ilikuwa nzuri, ndio maana Watanzania wengi walilaumu na wadau wengi wa soka walilaumu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao watapewa thank you na kuna baadhi ya wachezaji ambao wataingia. Nimeona mchezaji kama Ahmed Pipino anatajwa pia kujiunga na klabu ya Azam, tetesi zikiwa zinaendelea, mazungumzo yakiwa yanaendelea kati ya Azam na Ahmed Pipino. Yes, ni mchezaji mzuri sana, anaweza kuongeza kitu. Kwa hiyo ligi ya msimu ujao itakuwa ni ligi nzuri, ligi ya ushindani, kwa sababu ukiangalia timu kama Azam ina kocha mzuri Florent Ibenge, nenda Singida Black Stars wana mtu kama Miguel Gamondi, nenda Simba wana Fadlu Davids, Yanga bado hajamtangaza kocha gani ambaye anaweza kuja kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo uwepo wa hawa makocha wakubwa duniani, uwepo wa hawa makocha wakubwa barani Afrika, hiyo itachochea mpira wa Tanzania kuwa na ushindani kwenye timu zile top 4, itakuwa ushindani mwingi sana. Timu kama Yanga inaonekana imemalizana Khalid Aucho kumuongezea mkataba wa mwaka Moja ili kuendelea kubaki kwenye timu. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi ambapo hautakiwi kukaa mbali na channel hii. Kaa karibu na channel hii ili tu channel yangu hii ambayo itakuletea habari nyingi sana za michezo, utetezi, uchambuzi na kina na mchango wa timu ambayo itaenda kuonekana kwenye timu. Lakini Aishi Manula kwangu mimi naona ni moja ya magolikipa ambao wataenda kuiongezea Azam uhai, wataenda kuongezea Azam experience, wataenda kuongezea Azam njia ya kuweza kufika, kwa sababu golikipa ambaye amechukua ubingwa mara kadhaa akiwa mara nne akiwa na Simba, ni golikipa ambaye mwenye uwezo mkubwa, golikipa ambaye amecheza robo finali za mashindano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Kwa ni mchezaji ambaye ataenda kuongezea kitu kikubwa sana. Mimi nakushukuru kwa kuendelea kubaki hapo hapo. Zinazokuja sasa ni za moto kuliko hizi. Tunafahamu usajili unaendelea na kila siku utambulisho mpya unakuja barani Ulaya, bila kusahau Arsenal wanaonekana wanasumbua sana kwenye dirisha hili la usajili. Real Madrid, Chelsea, Joao Pedro ameanza mchezo wake wa kwanza tu, akianza ametupia kamba mbili. Tutaenda kuangalia pia kwa kina. Tunafahamu Zubimendi amejiunga na klabu ya Arsenal. Liverpool, Florian Wirtz mmoja ya wachezaji ambao wanatajwa sana. Milos Kerkez wapo kwenye kikosi, James Frimpong na wachezaji wengi ambao wengine wameendelea kusajiliwa kwenye kikosi cha Liverpool. Tutapita pia Manchester City kuangalia Manchester United wapo kwenye hali gani kwenye huu wakati, kwa sababu ukiangalia Manchester United sio timu ambayo imekuwa na profile kubwa na watu wengi wanatamani kubaki hapo. Kwa hiyo tutaenda kutazama kwa kina. Huu ni utangulizi tu, lakini mambo mengi mazuri ambayo yatakuja kwenye chaneli hii hii. Instagram napatikana kama kwa jina la pidec_pideck. Nenda Facebook kama PIDECK TZ, lakini YouTube andika PIDECK TV. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote za kina kabisa, na taarifa hizi zenye uhakika, sio taarifa tu ambazo unaziona taarifa ambazo hazina uhakika. Sisi tunapenda kukufikishia habari za kina kwa habari zote za michezo, entertainment, burudani na masuala yote yanayoelekea duniani, lakini bila kusahau pia maarifa ya uchumi yanapatikana hapa hapa. Usikose subscribe uendelee kupata taarifa nzuri. Siku zote vitu vizuri vinapatikana sehemu nzuri, na hapa ndiyo sehemu ya kupata vitu vilivyo bora. Sisi tunachozingatia umuhimu wako muhimu sana. Comment hapo nini unataka uchambuliwe, nini ambacho unataka ukisikie, mimi nitakuja nacho hapo chini kwenye comment yako, angusha hapo, then mimi nitakuja kuelezea kwa kina.
PIDECK